Vile inatakana. Ukienda kwa zile drainage system unapata pia ziko blocked.
Naam, kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tumeweza kumpata Ben Kirui akiwa katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo kwa hivi sasa tunaarifiwa kama mnavyoona ni kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo jijini humo wanaandamana kulalamikia ushuru wa juu, wakisema kwamba wanaotozwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru yani KRA, na kulingana nao wanasema kwamba imekuwa vigumu kwa wao kuweza kupata faida kwa sababu ya ushuru wa juu. Kwa hivi sasa naungana naye Ben Kirui atupe taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi. Kwako Kirui.
Naam, naam, naam. Sawa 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 sawa. Naam, ndivyo hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi, Lulu Hassan. Unavyoona wafanye biashara hawa wadogo wadogo wamejawa na hamaki kweli kweli, manake wanasema kwamba ile hatua ya KRA kuweza kuongeza dhamana ya uagizaji wa bidhaa kutoka nchi jirani, nchi za ughaibuni, hasa Uchina. Wanasema kwamba wamekasirikia hilo, na sasa hivi kila ambacho maandamano ambayo walikuwa wameyapanga kuanza leo wameanza tayari. Wanasema kwamba wataandamana moja kwa moja hadi katika majengo ya Times Towers. Nataka tupate tu tusikie kutoka kwao hawa wafanyabiashara. Niambie majina yako na uniambie mnapanga aje.
Kwa jina yangu representative wa traders, na kile tunataka kwa kutokana na haya mambo, tunataka serikali itusikize, KRA watusikize, washukishe ama wakubali tuendelee na benchmark ya 2.5. Ile wanapoongeza, wameongeza already 3.2, ni kitu haiwezi wezekana kwa biashara. Vile kuko uchumi ya Kenya haituruhusu tuwafanye na hiyo 3.2. Ndio maana hii mkusanyiko yote hatungefika, ndio ikuwe ni hivyo, remain 3.2.
Kwa hivyo mmepanga aje leo? Haya maandamano yanaanza wapi, yanatamatikia wapi?
Tunatoka hapa tunaenda kwa kupeana petition yetu, mwisho mwisho tufikishe kwa KRA ndio waweze kutusikiza.
Wacha tusikie kutoka kwa mfanyabiashara mwingine. Niambie jina lako na uniambie umefinyika vipi na hii hatua ya KRA.
Kwa majina ni Joseph. Kwa majina ni Joseph, nafanya pale Motion Tech. Kwa manake ni uchungu sana. Tunaumia kama sisi wafanyikazi, kwa manake Kasongo anapandisha hongo na anapandisha ushuru pia. Sisi kama wafanyikazi tunaumia juu sisi ndio tunafutwa kazi wakati ushuru imepandishwa juu. Kwa maana tunasema lazima Kasongo ashuke, ushuru ishuke na Rigathi apande one time.
Tusikie kutoka njoo mam, njoo mam. Tusikie kutoka kwa mama, njoo. Niambie, sema tu yale maswala ambayo yamewafinya, mambo ya kisiasa kwanza kando, sema unafinyika kivipi na mnapanga aje siku ya leo? Jina kwanza.
Kenya mimi ningesema ashukishe bei ya mizigo ishuke ikue chini. Na tuongeza uchumi, kila pesa anakuambia hii atafanya hii, hakuna Kenya anafanya. Kitu kimo Kenya tunasema ni one time, ashukishe bei ya mzigo. Hakuna makazi, alituambia atakuja kutuweka pesa kwa mifuko, hakuna pesa. Ama nyinyi mko na pesa? Mko na pesa kwa mifuko?
Naam, asante sana Lulu, ndivyo unavyosikia maki ambayo wafanyi biashara wadogo wadogo wanayo. Wanasema kwamba ile dhamana ambayo imeongezwa na KRA ni kwamba itaweza kufanya ama kubana mapato yao ya siku zote. Kwa hivyo ni maandamano ambayo yameanzia hapa katika archives na wanasema kwamba wanaelekea hadi katika makao makuu ya ushuru ama makao makuu ya ukusanyaji wa ushuru KRA. Wanasema kwamba ile dhamana ya asilimia 28 ni ongezeko ambayo itawafinya sana wanawake kutoka shilingi milioni 2.5 hadi shilingi milioni 3.2 ambalo lilianza kutumika Agosti. Wanasema kwamba ongezeko hilo ni la asilimia 28 na litaongeza jumla ya shilingi ama 700,000 kwenye kiwango kinachotumika kukadiria dhamani ya bidhaa zinazoagizwa kwa pamoja. Kwa hivyo Lulu, ni matokeo tu ambayo tutafuatilia kuanzia sasa hadi pale katika makao ya Times Towers.
Naam, shukran sana Ben Kirui. Mtazamaji, tutaweza kuungana naye baadaye tujue mengi zaidi kuhusiana na maandamano haya. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba baraza la wazee